Mambo ya nyumbani sitaki kusikia. Sawa? Haya.
Hey, ma'am.
Hello.
Hello, ma'am.
Ah, Eliza.
Yes, ma'am.
Uko aje mwanangu?
Niko salama, ma'am. Na wewe uko aje?
Mimi niko mzuri. Mbona umenyamaza hivyo?
Oh, yaki si kwa ubaya, ma'am.
Kwani maisha imewapeleka aje huko Nairobi?
Sisi tuko salama kabisa.
Ama mlipata kazi?
Hapana, ma'am. Ni kuangalia tu Lena.
Ah, namuombea sana apone.
Ne, atapona. Sahii hata anaendelea vizuri.
Ah, ehe.
Mm.
Mungu ni mwaminifu, atamponya kabisa.
Kweli kweli, ma'am.
Sasa mnaona kama mtarudi lini nyumbani?
Mm. Kurudi?
Mm.
Ah, tutanaona ni kama tutakaa kidogo, lakini Lena akipona tutakuja.
Mhm. Ah, ni sawasawa mwanangu, nawatakia kila la heri
Asante, ma'am.
na muendelee kujichunga.
Tunajichunga kabisa, ma'am.
Haya, asante sana, mkae vizuri.
Sawa sawa, ma'am.
Heri mwanangu.
Sawa, bye.
Bye.
Lena. Kai pole. Mguu. Umeumia mguu? Pole. Tulia hapa. Pole pole.
Mike, usijali.
Aki pole.
Hata sina uchungu mwingi sana. Usijali Mike.
Hey, pole pole, sikuwa nimekuona.
Sina uchungu mwingi.
Lena, kwani hujui kusoma macho yangu?
Unamaanisha nini?
Lena, kwani unielewi? Mbona unielewi?
Mike, kukuelewa?
Hey.
Kukuelewa nini sasa?
Lena, soma macho yangu.
Mike, mimi sikuelewi. Unamaanisha nini?
Sawa. Hope sijakuumiza sana.
Hapana Mike. Hata sina uchungu. Naona sasa hata naweza rudi nyumbani kwa sababu huu mguu ushapona.
Lena, nilikwambia nini mambo ya nyumbani? Nilikwambia nini mambo ya nyumbani?
Lakini
Si tulishasikizana Lena, ni nini tena?
Mike, si unajua nilikuja huku nikiwa.
Ni nini mbaya na nyinyi mnagombana asubuhi yote? Nini inaendelea? Nasikia kelele kuku kuku.
Lena, pole sana. I'm really sorry, nime overreact. Sipaswi kukuongelesha hivyo.
Sawa Mike, nimekusamehe lakini sijui ni nini mbaya na wewe siku hizi.
Sina ubaya na wewe, lakini nataka unipromise kitu moja. Lena, tuliongea na nilikuelezea ndio wewe utoke kwa hii nyumba, ni mimi nitakwambia ile siku utatoka. Sawa sawa. So ni promise tu, mambo ya nyumbani hautaongea tena, tafadhali.
Ni sawa Mike.
At least tumeelewana.
Sawa.
Hakukuwa na shida, ni kidogo tu.
Unajua nimesikia tu kelele.
Acha nikimbie kazini, nimechelewa hata already sasa. Si tutaonana?
Mike, breakfast iko ready.
Sawa Mike.
Ah, si wacha tu nitakunywa baadaye.
Sawa, ushinde poa.
Sawa sawa.
Aya.
He, hapo Mike amefanya vizuri kuconvince Lena asiende nyumbani. Lena sijui ni pepo gani huwa inamtawala.
Lakini yake angerudi nyumbani, angerudi peke yake. Wewe Lena, wewe ni wewe umekosi hii yote. Sasa umefurahi?
Kwa nini Eliza unasema hivyo?
Ni kelele za nini asubuhi unaanza kuambia Mike mambo ya kwenda nyumbani?
Lakini Eliza, tunafaa kwenda nyumbani, si uongo.
Mpaka ameenda bila kutake breakfast. Eh? Lena, nitakwambia mara ngapi? Hii ni opportunity Mungu alitupatia ya kuja Nairobi.
Eliza, kuja kwa Mike ndio unaita opportunity. Na mguu ushapona. Na tulikuja nikiwa mgonjwa.
Wacha nikwambie Lena, unaweza ongea na Mike kila kitu, lakini ikifika mambo ya kwenda nyumbani unaweka sellotape ama glue kwa mdomo yako.
Eliza, sijui ni nini mbaya na wewe siku hizi hata wewe.
Hakuna kitu mbaya na mimi.
Sikuelewi.
Wacha nikwambie, Mungu akifungua mlango, tunafaa tu enjoy hii opportunity, tuitake vizuri. Hii ni opportunity mzuri.
Eliza.
Ulikuwa na opportunity gani ingine ya kuja Nairobi?
Eliza, kugonjeka mguu ndio unaita opportunity?
Mungu hujitukuza kwa mabaya na kwa mazuri. So huwezi jua, hii ilikuwa tu mipango ya Mungu ndio tukuja Nairobi.
Sawa Eliza, lakini sijui ni nini mbaya na wewe.
Mimi niko sawa.
Aporos, kuja ubebe hizi takataka.
Kwanza nilikuwa nimekujia.
Ah, sawa sawa.
Sawa. Unajua we are about to sign a very important document. So we have to be on top of the game. This contract, hey, it's a very important contract.
You're very right. And also, we need to be very careful. I remember last time Mr. Lewis was complaining that some of the things were very fake.
Yeah, right.
Yeah.
And now that we are going to sign this contract, some of the things we'll import them and others will have to get them locally because everything you can't find them the market right now.
Yeah, that's right.
Yeah.
And by the way, can I say something?
Yeah, go ahead.
I just admire the way you are. You're very focused, committed, and your life is so private. How do you manage to do that?
Ah, usijali Janice, unajua maisha yangu haijakuwa rahisi nikigrow up ushago. I have gone through so many troubles. And now that I have the chance and I have this great job yenye Mungu amenibariki nayo, siwezi leta mchezo.
Mm.
Unajua kuna watu wengi sana hawana kazi na wanaomba usiku na mchana Mungu afungulie milango.
Yeah, right.
But for me now that I have this job, I have to be very serious with it. So ni Mungu.
Wow, I'm so very much impressed that you think it's God because very many people think that it's by their own doing, like it's not anything to do with God. But in real sense, it's the grace of God that is sufficient.
True. It is the grace of God. Janice, kuna kitu umesema that my life is so private.
Mm-hmm. Uh-huh.
What do you mean by that?
Don't worry, Mike. I am just so impressed by the way you live.
Okay.
Can I ask you something?
Yes.
Are you married? You know, some wives tend to be very dramatic, and when they find you somewhere like this, they would think that sipendi aibu ndogo ndogo by the way.
Usijali, there is no cause for alarm. Sijaoa. So you can just relax. Sawa sawa.
No, you can just tell me the truth. You know, it's very important to know the marital status of your colleague.
True. Anyway, I'm not married. Sawa. So just relax.
Okay.
There's a document I was supposed to look for.
Yeah.
In the contract.
I wonder mbona Mike hajaniuliza if I'm seeing someone. Eh, okay, but anyway,